Utamzimisha Roho Mtakatifu ukipuuza vipawa na karama Mungu alizokupa. Vile vipawa na zile karama sio wewe, sio shule yako. Vipawa ulivyo navyo, uwezo wa kiuongozi, ujuzi ulionao, si wewe ulijipa, si kwa sababu umesoma shule sana. Ni Roho Mtakatifu kawekeza ndani yako. Ukivipuuza na usivitumie, utamzimisha Roho. Siku itakuja utajikuta hauna tena ile kiu ya kutumia kile kipawa. Utajikuta kile unapopewa nafasi hauna kosa, mimi sijisikii, wampe mtu mwingine. Roho alishatoka juu yako mwanzoni, hata bila kupewa cheo ulikuwa wewe ndio wa kwanza kujitokeza. Wewe ndio aliyekuwa mshauri wa kila kitu, wewe ndio aliyekuwa unakosoa kila kitu, wewe ndio aliyekuwa na kila kitu. Huna cheo lakini you're there. Lakini akitoka juu yako, hata ukipewa cheo utabaki nyumbani. Sasa unajiuliza, cheo hichi bila uwezesho nitafanyaje? Ndio jichochee Roho wa Mungu arudi juu yako.
Amen.
Na nimekwambia kwa kutokupuuza vipawa na karama zilizoko juu yako. Maisha ya dhambi yanamzimisha Roho. Maisha ya mazoea yanamzimisha Roho. Ukifanya kitu chochote kimazoea, ujue Roho wa Mungu atatoka juu yako akuache ufanye vitu vyako kimazoea. Mimi ni mtumishi wa Mungu, acha niwaambie watumishi mnaotumika kama popote, kamwe usitumike kimazoea. Usiingie ibada yoyote ukasema najua nitakachokihubiri. Usiingie ibada yoyote ukasema najua nitakavyoomba. Ombea kila ibada kana kwamba ni mkutano wa Injili. Kuwepo watu wanaomba na wewe wasiwepo, wewe kama wewe omba. Ukianza kufanya mazoea ukasema nikija tu pale nitaona roho nitatabiri, ujue shetani ataanza kukupa vya kwake. Roho wa Mungu atakaa pembeni. Why you are walking in familiarity? Yaani mnaimba mje tu, anajua uendi kufanya zoezi, hauna nidhamu ya kile unachokifanya. The spirit will go off you. So ukitaka asitoke juu yako, mwambie jirani, kama hutaki Roho Mungu atoke juu yako, acha mazo.
Acha mazo.
Siku akaacha mazoea kwa Mungu kwa Roho Mtakatifu. Maisha yasiyo na maombi yanamzimisha Roho Mtakatifu. Na watu wengi walipo leo ni hapo. You don't pray and you expect the Spirit of the Lord to stay on you. Impossible and it can't be. Maisha ya ubinafsi yanamzimisha Roho. Vipawa na karama ulizopewa ukianza kuzitumia kibinafsi, kujitafutia unavyovitaka wewe, ujue Roho wa Mungu, he will lift off you. Inashangaza sana kwamba sisi tukianza hii kazi ya Mungu tunaizoea na tunaijua. Kwa ukiniambia nenda uhubiri, nikishika tu Biblia yangu siwezi kukosa cha kuhubiri, because this is the job I've been doing tangu 2011. So ni rahisi sana kuingia kwenye dhambi ya mazoea ukasema I will do it again. Ukafika mbele ukafungua Biblia, cha kuombea watu, najua nasema Yesu vitatokea, ukaenda hivyo hivyo, lakini Roho wa Mungu anakaa mbali. Vipawa ukaanza kuvitumia ukasema mimi nikiita watu kutoa mchango, sauti yangu anaisikia, hicho ninacho, like serious. Na unaanza kukitumia kinyume na Roho wa Mungu anavyotaka. He goes off you. Hakai palipo na kumdharau. Kuto kumsikiliza Roho Mtakatifu, he goes off you. He lifts. Disobedience quenches him off your life.